Leo tumetembelewa na watumishi kutoka ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tulikuwa na mazungumzo naye katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza kuhusiana na changamoto ambazo tunazipata zinazohusiana na ruzuku, upatikanaji wake, lakini katika eneo la pili matumizi ya hizo ruzuku. Kwa hiyo tumeongea nao kwa kirefu sana, na katika hilo nataka tu nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa kutoa ruzuku kwa wakati na kuwa karibu sana na Chama cha Mapinduzi katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunazipitia. Na kwa hali hiyo tumeongea mambo mengi yanayohusiana na namna gani ya kutoa taarifa ya matumizi ya ruzuku kwa wakati, na tuwahakikishie kwamba Chama cha Mapinduzi kitakuwa tayari kutekeleza maagizo yote ambayo msajili wa vyama vya siasa anatoa kwa chama, lakini zaidi sana kuhakikisha kwamba tutakuwa tunatoa taarifa hizi kwa wakati. Na ni kwa nini Chama cha Mapinduzi tufanye hivi? Kwa sababu kwanza ni chama ambacho ni chama cha mfano katika nchi yetu ya Tanzania, na ni chama ambacho cha muda mrefu. Kwa hiyo tunaye kila sababu ya kuhakikisha kwamba utekelezaji wa shughuli zetu tunazingatia kanuni, taratibu, sheria za nchi hii, lakini zaidi sana ili kiweze kuwa chama ambacho kinaweza kufanya shughuli zake kwa kuzingatia kanuni hizo. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mambo yote ambayo tumeyajadili mahali hapa tutayatekeleza kwa uadilifu mkubwa sana ili tuweze kufanya shughuli zetu kwa kuzingatia kanuni.